Baadhi ya waganga wa tiba asili na tiba mbadala nchini wamegomea agizo la serikali linalotaka kuacha kujitangaza na kuwasilisha nyaraka zote zinazohusu usajili wa vituo vyao kwa kile walichodai hakukuwa na ushirikishwaji kabla ya kufikia kwa maamuzi hayo.
Wakizungumza kwenye mkutano wao uliofanyika jijini Dar es Salaam, wamemtuhumu naibu waziri wa afya na ustawi wa jamii Dr. Hamisi Kigwangalla kwa kufikia maamuzi ambayo wamedai kama kuna mapungufu yaliyoonekana kwa baadhi ya watoa huduma wangeadhibiwa wahusika wenyewe na sio kutoa adhabu kwa wadau wote nchini. Kwa mujibu wa agizo kutoka Wizara ya Afya, kuanzia tarehe 24 Disemba 2015, serikali imepiga marufuku matangazo yote yanayohusu tiba asili na tiba mbadala kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na wale wote wenye vibali wanatakiwa kuviwasilisha vibali na matangazo yao kwenye Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ili vifanyiwe mapitio. Wakionyesha kukasirishwa na agizo hilo, waganga wa tiba asili na tiba mbadala wametishia kwenda mahakamani kupinga maagizo hayo ya serikali iwapo mwafaka hautapatikana.
Waziri ni muombe sana kwa heshima na taadhima aifuate ile sheria. Ni mwaka jana tu tulikuwa na mgogoro kuhusu matangazo, kuhusu vibali na vitu vingine vingi. Tumevisolve kwa muda mrefu sana, kama miezi 6 hivi, tukafikia muafaka ambao haujadumu hata nusu mwaka. Yeye kaja anautengua tena. Sasa pointi kubwa ni moja. Kama alienda kwa tabibu Mwaka akakuta kuna matatizo, kwa nini asidili na tabibu Mwaka na matabibu wengine wenye matatizo? Anakuja, aliahidi kwamba atatoa majibu ndani ya siku 7 kuhusu alichoomba ukaguzi pale kwa Dr. Mwaka. Lakini kwa nini ametoa ile nini conclusive remark kwa matabibu wote wa nchi nzima?
Kwa hiyo ninafikiri kwa sababu kuna mfumo unaosimamia tiba asili, wameitwa viongozi, wakaambiwa, wakashauriwa, wakatoa mawazo.
Historia inaonyesha kwamba sisi tumekuwepo tangu mwanzo, tumekuwa tukifanya hizo kazi, kama sio sisi, wazazi wetu na nyuma huko walikuwa wakifanya hizi kazi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilikuwa napendekeza hapo, nilikuwa napendekeza kwamba hiyo sheria ambayo nadhani ipo kama sheria tayari inatubana.
Na hii imeonyesha namna gani watibabu wa tiba asili walivyo tayari kwa pamoja, kuungana kwa pamoja hata katika hali ya udharura. Watu wametoka Morogoro, watu wametoka Mbeya, watu wametoka mikoa mbali mbali, watu wametoka Pwani. Imeonyesha namna gani watu wameiti.
Utoaji wa elimu ya afya kwa umma unaofanywa na watoa huduma za tiba asili na tiba mbadala kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii umepigwa marufuku hadi hapo utaratibu mwingine utakapotangazwa. Pia agizo hilo la serikali limewataka watoa huduma za tiba asili na tiba mbadala nchini kote kuwasilisha kwenye Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala nyaraka zote muhimu kuhusu kazi zao. David Ramadhan, Channel 10.